Tupo kwenye dakika takriban dakika 25 au 30. Tunazungumza tunachojua, tunajua tunachozungumza au tunachofanya. Muda sio rafiki sana, na kilichonifanya angalau nipate pa kuanzia katika mazungumzo yangu ya leo ni kuwasihi Waafrika wenzangu au Watanzania wenzangu kuwa makini sana kwenye swala la afya. Muda mchache kutoka sasa nilikuwa naongea mtu ambaye yupo hospitali, ananiambia takribani siku 3 bili alioletewa ni 600,000 na kadhaa, sio 600,000 peke yake na kadhaa. Na nimekuwa nikifuatilia kwa karibu namna gani anavyopata matibabu, lakini lazima alipie kitanda, lazima alipie vipimo, lazima alipie dawa. Maana yake nini? Maana yake kama kuna uwezekano wa kujaribu kuepuka vitu ambavyo vinaweza vikakusababishia maradhi, ni bora ufanye hivyo. Maskini au mtu mwenye kipato kidogo kupoteza maisha yake ni kitu rahisi sana. Hospitali hiyo inaubia watu wawili, moja mamlaka husika, moja imani ya kidini. Lakini muumini unaokwenda pale hawatizami ukichangia katika sadaka katika siku ya ibada. Wao wanachokitazama ni namna gani unaweza kulipia kutokana na huduma unaoitaka kwao. Hawatizami kuwa huyu ni muumini wetu, huenda kupatikana hapa alichangia, hilo hawalitizami. Huenda hawalitizami si kwa sababu wana roho mbaya, huenda hawalitizami si kwa sababu nyingine, hapana. Huenda gharama zinawakabili inawafanya kwao wasikuonee huruma, hata kama ni miongoni wa watu uliowasaidia wao kufika pale walipofika wao. Naamini katika njia nitakazopita nitapita katika kituo hicho ili nione kwa undani zaidi yale ninayoambiwa. Lakini dhamira yangu sio hiyo. Dhamira yangu ni kukusihi wewe, lazima ujitambue, lazima utambue na mtambue mwenzako ili kujiweka salama zaidi, kuepuka yale yatakayokufanya uingie katika sehemu ambazo sizo. Kama kuna ushauri wote unapewa, ni vyema ukauchukua ili uko mbele, kama kipato chako sio rafiki, iwe ni rahisi zaidi kuondokana na changamoto zitakukabili ili uweze kuhimili hali halisi katika safari yako ya maisha. Nimeona ni vyema nilizungumze hili kwa sababu watu wengi wenye kipato kidogo, watu wengi wenye mishahara midogo, watu wengi wenye mazingira sio rafiki, lakini hawana cha kufanya, inawalazimu wafikie hapo walipofikia. Nikaona ni vyema wajibu wangu kukumbusha ili mtu achukue hatua stahiki ili aweze kuepukana na changamoto zinazomkabili au zitaokuja kumkabili baada ya changamoto hizo zinazoweza kutoka katika safari ya maisha yake.